Kuna muda ambao yani kama ulikuwa na milo minne kwa siku, punguza milo, kula hata miwili inakutosha. Ile ambayo ungekula milo miwili iweke akiba, izalishe. Matajiri wote duniani unaowasikia wa Tanzania na wapi, walipokuwa wakiutafuta, wakijitafuta, walianza taratibu, walianza kujibana, kubana matumizi ya vyakula. Walikuwa hawali ovyo ovyo, lakini leo wanakula wanachotaka, kwa sababu kuna miaka ambayo alikula vyakula vya ovyo ovyo, ila leo anakula anachotaka. Ila ukimuuliza umefikaje hapo, sio Freemason. Alifanya kazi, alifanya biashara, aliwekeza, alitunza, alikuwa na nidhamu ya kutumia pesa, alikuwa anatumia ovyo ovyo. Bwana asifiwe, haleluya. Mimi nilipoanza kuweka akiba, yani ndo nilianza kufunguka ufahamu wangu. Mimi hapa hata unipe shilingi 5,000, elfu ngapi? 5,000, siri yote. Siwezi nikala yote 5,000. Lazima nitatunza hata shilingi 1,000 nitaitunza. Ikifika 5,000 naingiza kwenye akaunti. Ukinipa 10,000 siri yote natunza hata shilingi 2,000 au 3,000 naiweka akiba. Naitumia 7,000 hiyo nitanunua hivyo. Yes, situmii yote, lazima ni budget niweke akiba. Nikikwambia hapa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi nimetunza kiasi gani, ni siri yangu.
Sawa.
Haleluya.
Amina.
Ni siri, ni siri ya kambi hiyo.
Toi.
Nataka sasa nikutie wivu. Anza na wewe kuweka, anza kutunza. Muda ambapo bado una nguvu mama, unapatapata vihela, unafanya kazi, tunza akiba. Utakapofika umri ambao huwezi kufanya kazi, wewe kazi yako ni kumwambia mtumishi, hebu niingizie shilingi kadhaa kwenye simu yangu. Nakuingizia chapo. Niingizie shilingi kadhaa, unaingiziwa. Niingizie kadhaa, unaingiziwa, kwa sababu umetunza. Una akiba umeweka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ana sababu ya kutoanza leo kujipa nidhamu ya kutumia fedha. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Unaweza ukafungua akaunti ya kwako, lakini pia ukafungua na akaunti ya watoto wako. Hata akaunti ya mume wako kama unayo, mwambie mume wangu, fungua akaunti, sio unatumia tu pesa tu ovyo ovyo. Fungua akaunti, unaweka nini? Akiba, tunza akiba. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wende nimalizie, alafu tumshukuru Mungu niwe nimemaliza somo la hela. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine itakayokusaidia kuinuka kiuchumi ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Amen. Andika, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Yaani kama kuna kitu ambacho usipokipata haufi, kiache.
Kiandage ya.
Kiache. Haleluya. Mimi naamini kama ukimaliza mwezi hujala kitumbua haufi. Si ndio jamani?
Kabisa.
Ninaamini kabisa haufi. Amen.